Mkurugenzi my man, mkurugenzi minisodes man. Na leo sitawatishia guys, because you know I love you. Kwa nikifikiria hii mambo ya serikali sana, hey, tunatandikwa left, right and center. Najua corruption ni kitu inatutandika sana as a country na tunaikemea katika jina la Yesu Kristo. Hey, tunafaa we must strive to do better as a human race. Hey, sababu tuko mbaya, tuko mbaya guys. Lakini is there such a thing as a necessary corruption? Kuna wakati ambaye ukiangalia unaona yenyewe hapa ka corruption kadogo katatutoa kwa ngori, kataenda a long way, katatusaidia. I don't know guys, you be the judge. Tutadiscuss baada ya kipindi, muniambie hapo kwa comments kama. Now, mwenye story nilimuuliza kuna nitaje hiyo organization, akaniambia haina mambo, we fanya mambo yako, acha Wakenya wa decide kama ilikuwa ni makosa ama yeah. So jamaa wetu huyu amemaliza university, anataka kutafuta nini? Internship. So kuna kitu jamaa alisema atafanya. Kuna hizi internship zinakuaga hapa katikati ya shule. Alisema hizo ni a waste of time. Anataka atafute internship, akishamaliza ndio aende ameishikanisha na job mara moja. Ukipiga, unajua unaendaga internship pale una wa wewe ni mdeadly, alafu miezi 3 zinaisha mazee, lazima uache urudi shule. Ukirudi tena after miaka 2 wakati umemaliza shule, unapata hiyo opportunity ilienda kitambo. So yeye akasema anangoja mpaka ya mwisho aende atafute hapo. Ni mtu alikuwa mpaka yani amejipanga, ako na strategy. So alijua ile organization anaenda kuitisha internship ni organization, internship kukosa ni ngumu at the time. Sahii mambo ya huko sahii sijui, but at the time anasema kuingia huko ilikuwa ni safi sana. Now huyu jamaa wetu aligundua pale NHIF pre 2001, sorry, pre 2021, ilikuwa ni hard ukose internship. Pale ukiingia kila kitu yako ikiwa sawa, we ndani straight swish. So akamaliza shule vizuri, university, akaenda akaapply, na ukweli wa mambo, imagine akaingia. Kaingia pale NHIF, branch yenye alienda sitasema, wacha hiyo ibaki hivyo. But akiwa pale ndani akadiscover he, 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 he. Okay, kulearn mambo ya kazi una learn ndio, lakini hey, kuna makazi unafanya fanya pale, wakubwa wako kidogo kidogo watakutuma hata marikiti uendee manyanya huko nini. Yeah, like ni sawa, ni kazi alikuwa anapenda, alikuwa anasikia fiti. Anything to be of service, mi nitafanya tu. Hata ukinituma wapi niendee nini, nitaenda tu. So ikakuwa hiyo ndio kazi, anapiga piga ndio tu kazi hapa na pale, lakini mdosi fulani akiwa na errands, si kijana mdogo ako hapa, we intern kuja hapa nikuonyeshe, nataka uende maskan fulani XYZ nisaidie ABC pale, na anaenda very happily. Alikuwa anasikia fiti sana kufanya hiyo shughuli. So akapiga karibu miezi 3 pale. So ideally internship inafaa kwa 3 months umalize hiyo story ishie hapo. But by the third month, jamaa alikuwa amejituma kweli pale ndani, mambo yake ilikuwa safi, ilikuwa mufti. Walimpenda huko. Rafiki yake, in fact his immediate boss, best friend, alikuwa amemtii mbaya sana juu ni yenyewe jamaa kujituma ako sawa. But sasa hizi 3 months vile ziliisha, I think wadosi walikuwa wamesikia sifa zake, wakasema hapana, huyu jamaa tusimwachilie. Kile tutafanya, kuna branch iko mahali ina need pia usaidizi kidogo, wacha tumsukume kwa hiyo branch. Na teketeke akatoka mahali alikuwa akaenda branch ingine, akaacha rafiki yake hapa, boss wake hapa alikuwa rafiki yake mkubwa sana, akaenda branch ingine again, sababu ni mtu wa kutenda kazi, ni mtu wa kujituma pale. It did not take long for him to be a superstar huko kwingine. Kule maboss walimpenda. Huyo kijana mdogo ako wapi huyo? In fact, kwa hii branch ingine sasa akaanza kutrustiwa mpaka na system. Ni mtu Ukiingia anaweza kusort, anaingia pale anakufanyia mamambo zako nini, ako na logins. Ako sawa jamaa. Anasukuma proper. But akiwa kwa hiyo branch ingine akadiscover kitu. Kuna mahali kuna kagap. So hii NHIF ni very important. By the way, kama una NHIF chukua. Hiyo kitu inasaidia. Nimeona ikitoa watu kwa ngori deadly. Melipia wasee hey! Kroba actually ni beneficiary. Yenyewe unyeri ni kuoa mnyeri. Ni beneficiary wewe kitu. Wife wake si mnajua kangori kalimkumba. NHIF imecome through deadly. But kuna ka technicality kanaweza kugonga bana hiyo kitu ikutoke. Sasa hiyo ndio loophole huyu jamaa aliona vile aliingia pale kwa ile branch ya pili. Aligundua for you to be able to add someone as a beneficiary, lazima kukuwe na documents za kuonyesha ya kwamba ukweli there is a relationship between you two. Vijana wa Nairobi, I'm talking to you. Mkitandika wasichana pale mimba, waga most of the time hamjawaoa. So hamna certification ya kuonyesha huyu mama ni mama wa kwangu na huyu mtoto anaenda kuzaliwa ni mtoto wa kwangu. So inakuwa ngumu sana mchukue cover, wewe uchukulie familia yako cover. Sababu gani? Hamna documentation. Why are you looking away? Wewe, you know, uko na demu yako hapo na hamna kitu. The only thing inaonyesha mko pamoja ni mapicha Instagram. Hakuna kitu ingine. It's difficult. Kupata hiyo ni noma, ni noma. Nairobians, I'm looking at you. Ai, nyinyi mnajua kufuga watu illegally hapa nje. Guy, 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 guy. Hata saa hii mahali niko, nikirusha tu macho kwa hii room, hapa mahali niko saa hii, Boko Haram wako kibao. Anyway, wacha nisiingie huko. Now, mjama wetu ametupa kwa hii branch ingine, amediscover, hapana. Ai, hapa, ai. Hapa kuna loophole. Hapana. Hawa watu hatutakubali waumie. Mimba ishaingia, ndio iko ndani tayari. Tutakunyima cover sababu hakuna kitu ya kuonyesha wewe na huyu madam mko pamoja. Hatuna kitu ya kuonyesha nyinyi you are a unit. Huyu mtoto anaenda kuzaliwa ni wenu, tukunyime cover? Hapana. So kijana akaamua kufanya nini? Pale kwa ofisi ukienda kuchukua, ukimpata anakuambia requirements na anazisoma na nguvu kabisa. Nahitaji kitu ya kuonyesha ukweli, ukweli, ukweli. Wewe, this is a, you know, uko nayo hiyo? Hauna hiyo? No, no, no. Hiyo, you cannot be helped. Hiyo lazima ukuje hapa ukiwa nayo. Bila hiyo, bila hiyo hakuna. No, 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 no. In fact, hata ukikutana na marafiki wako huko waambie, bila hiyo hata wasijaribu kukuja hapa. Weka hiyo kwa mfuko. Bila hiyo hata wasijaribu kukuja hapa. Please, please, please. Okay? Yeah. Ukishatoka hapo nje, ukiingia kwa mfuko uone kile amekuandikia. Ni namba yake ya simu, alafu anakuambia gadhe nivutie sasa ukiwa huko nje. Nikupeleke na mtaratara. Hivyo ndio alikuwa anakacheza. So ukishatoka pale nje ukimvutia anakuambia oya buda. Bana ni ngori. Juu mazee unaona hamna kitu ya kushow nyinyi ni familia. But haina mambo. We nichezeki wewe, mimi nicheze na system. Manze alichukulia wasee covers kibao. Strategy ilikuwa tu ni ona bana, hiyo hatuwezi fanya bila hiyo wewe. No, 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 no. Hiyo no, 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 no. No, hapana. Na uambie watu wako. Watu alisaidia ni wa kila aina. Kuna madaktari walisaidika hapo. Kuna maloya walisaidika hapo. Kuna maengineer. Kuna watu wa mama mboga nini, watu wa kibanda, kuna watu wa matatu walisaidikia hapo. Kila mtu alikuwa anapangwa vilivyo kabisa.
Wacha soft life iingie, sababu unajua unamgusisha kitu kidogo, yeye anafanya kamambo kake. Manze, maisha ikakuwa mufti. Look is look. Yani mpaka akahama mahali alikuwa anaishi, kaingia kwa nyumba, sitting room na bedroom haziko mahali moja. Ah, boy is living the life. Ah, mpaka sasa pale job wakamtii, ai, huyu mtu wetu huyu. Mpaka wabigi wakienda mashughuli zao wanaenda na yeye. Huyu ashakuwa hatari, huyu ashafika level yetu huyu. Come, come. Leo tunaenda sijui field work wapi, tuende na wewe. But sasa hizi ma field work zikaanza kukua nyingi. Sasa kila time wakienda field work, hakuna mtu pale kwa desk yake wa kufanya ile kitu, sababu yeye peke yake ndio alikuwa anafanya hiyo kitu. So unaona ni illegal, hafai kuwa anafanya hivyo. Hey, akajiita meeting, akajiuliza, walai mapesa zitaanza kunitoka hii design. Kila time nikienda field work mazee ai, hapana. The next intern alikuja hapo, akaona huyu, akapima pima, akaona huyu ni jamaa anakaa kujiweza, akamuita kando, kam bana, kuna vile tunataka tukacheze. A, B, C, D, E, watu kama hao hufai kuwaachilia waende. Wasaidie. Wasaidie na hiyo cover wanahitaji. Lakini pia wewe unacheza kichini ya maji. Anakufanya kamambo, wewe unamfanya kamambo. Bas, alafu tunaongea jioni, tunaona vile tunacheza cheza na wewe hapo. Mambo inakuwa sawa, unatengeneza pesa yako, kila mtu anaenda amefurahi. After all, huyu mtu akiingia kwa cover si atakuwa analipa mwisho wa mwezi. Serikali imesaidikia hapo. Wewe si umepata kitu kidogo, umesaidikia hapo. Bas, tusukume hii kitu. Na wakaisukuma kabisa until jamaa wetu akakama akapata a better job opportunity elsewhere. Aka hand over kwa kijana akamwambia endelea safi, wacha sisi tuchangamke. Hii ni huko around ma 2021 thereabout. Chini ya maji tu sijui ni nini ilianza kuhappen huko kwa hiyo organization. Tunaonaga tu NHIF kwa news kila wakati. Hey, ngori. Mara CEO sijui oi wanataka hey, wamemngoa, ai ni noma. Kumbe hapa chini kwa ground pia intern ameamua kutoa gia, sasa anashuka na free kwa mteremko. Hakuna ati cha chini ya maji, wewe leta nini nifanye mambo, ni kusukuma kusukuma. Anatengeneza pesa hapo kama ghasia, yani ako kazi. But sasa unaona huyu wa kwanza alikuwa anaifanya vidiscreet, hata wasee hapo kwake hawakuwa wanajua ndio kazi anafanya. Huyu intern sahii mazee anavuruga kuvuruga. Sahii watu washajua hii ndio kazi inaendelea hapa. Of course. Moto wakati ilianza kuwaka huko ikisemekana mazee mdosi wa NHIF anafanya mambo huko haifai, si sasa moto inaanzaga kushuka mpaka huku chini. Ai, si kidogo kidogo mjamaa amesamoniwa hapa. Intern, we, hii umekuwa ukifanya majambo fulani hapa, hapana. Hatuwezi operate hivyo. Bana, hii ni organization kubwa sana, mwezi kuwa mna operate kama majambazi hivi. Lazima mtupatie majina hapa ama watu wataingia jela very fast. Of course intern akapanic. Akasema kila kitu. Akasema mpaka mwenye alimfundisha hiyo kazi. Mwenye ali hand over kwake. Jina ikafika. Wakajua ule mjamaa mwenye alikuwa hapa akatoka, kumbe ndio alianza hii kazi. Kidogo kidogo wamepata mpaka rafiki yake ule wa ile branch ingine, alikuwa boss wake kwa the other branch. Imefika huko, we bana, kuna mtu mulisukuma kwa branch fulani huko amefundisha watu wizi. Huyo mtu wako kwani mlimtoa wapi bana? Ai, jamaa anapata hii ripoti hapa kwanza anachanganyikiwa, anashindwa. Ai, ule jamaa alikuwa mdeadly sana kazi, alienda kukua mwizi huko aje? Akampigia simu. Kwanza amebonda deadly. We, ni nini hiyo mlienda kufanya kwa hiyo branch nyingine? Mlienda mkaanza wizi huko. Sasa mazee mmeweka watu kwa shida, ni nini hiyo mlikuwa mnafanya? So kumbe huyu jamaa anapiga simu kwa ule akitaka ule aconfess kwa simu. Aseme pole mazee, unajua ilikuwa ni kutafuta nini. Unajua hiyo confession ni ngori, hiyo inaweza kutupa ndani. But ule jamaa kumbe pia ni mjanjez. Hakuna. Alikatamba, hakuna. Nani mimi wapi? Wapi evidence iko wapi? Nili wewe. Hapana, tambua hiyo. So wakaona hapa ni noma. Kumbe jamaa after amekata hiyo simu alienda akaongea na wale maloya alikuwa anasaidia hapo. Wakawambia, bila tangible evidence hiyo hakuna nini, we piga, endelea na shughuli yako kama kawaida. Yeah. So kukakuwa na mashake up deadly kwa hiyo organization. I think CEO alienda. Am I lying to people? Iko time CEO NHIF alisukumwa nje, sio? I think so. Yeah.
Kulikuwa na mangori sana huko ma 2021 huko. Wakafanya fanya majambo huko, I think wamerekebisha. Ya, mambo iko sawa sasa. Kijana bado ako nje tu anapiga mashughuli zake huko. Anaendelea na maisha. Na anasema anajua ni makosa, huwezi fanya hivyo. Hiyo ni wizi straight. Lakini akikumbuka wale watu wote alisaidia na hiyo mradi, anasema hiyo roho safi, that was a necessary evil. Necessary evil. Mimi hapo sitaingia, nitawaachia nyinyi muniambie munafikiria namna gani hapo. Kuna wakati ambaye tunakubali tunasema aki, wacha hii wizi ipite kidogo sababu imesaidia. Ama tuseme hapana, wizi ni wizi, hatukubali hata kama inasaidia. You be the judge, guys. Na nimefunga minisode yangu hapo. Mkuwe na siku njema, iwabambe sana. Muchachos. Peace. Thank you.